Okay, ndugu yangu, ngoja leo nikuonyeshe baadhi ya maeneo ambayo ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo. Nadhani kitabu cha Mathayo ukitaka ukielewe vizuri, sio kitabu cha Mathayo, Injili zote nne. Ukitaka uielewe vizuri lazima uwe unajua na maeneo ambayo Yesu alikuwa anafanyia huduma. Unajua zile injili zimegawanyika kasoro tu injili ya Yohana. Kuna utangulizi, kuna huduma ya Yesu na kuna mwisho wa huduma ya Yesu, kuna kukamatwa na kuteswa kwa Yesu, alafu tena kuna kufufuka kwa Yesu. Maeneo pati kama tano hivi. Sasa nataka nikuonyeshe maeneo ambayo Yesu alifanyia huduma ili uyajue. Hii ni moja kati ya historia ya kanisa. Ukiangalia, unajua kitabu cha Mathayo ukisoma kuanzia Mathayo 4 pale mpaka 18, yote ile inazungumzia sehemu moja tu katika Biblia, mji unaitwa Galilaya. Unajua kwenye kitabu kipindi cha Yesu, taifa la Israeli liligawanyika katika sehemu kuu mbili. Kulikuwa liligawanyika katika majimbo matatu, sehemu kuu mbili. Majimbo matatu, kuna Galilaya, kuna Samaria na kuna Yudea. Okay, ngoja sasa nataka nikuonyeshe kama unavyoiona hapa Galilaya. Galilaya iko juu kabisa kule. Galilaya iko juu kabisa, ndio unaona unakuta kuna Nazareti, kuna Kana ambako alifanya muujiza ule Yesu wa divai. Kuna Naini pale ambapo mwanamke mjane mtoto wake alifufuliwa. Kwa huku Yesu alikaa muda mrefu sana kipindi cha huduma yake. Kuna sehemu ambayo Yesu aliweka makao yake kunaitwa Kapernaum, ambako ndo kulikuwa ndo center ya huduma yake alipoanzia. Kuna Nazareti alikozaliwa. Okay. Sasa baada ya Yesu sasa kufanya huduma kirefu sana huku kwenye mji wao kwao Galilaya, kwenye jimbo lao, japokuwa ukisoma manabii walikuwa wanabishana sana habari za Yesu kwamba jambo jema laweza kutokaje huko Nazareti. Nazareti historia yake inaonyesha kwamba ni mji ambao ulikuwa juu kule Galilaya, kwa juu kule, na ulikuwa unapitwa sana na mataifa kwa sababu ilikuwa ni njia, ni crossway ya kibiashara, na cross wanaenda huku wanaenda mashariki ya mbali huko kufanya biashara watu wa Iran. Kwa kipindi kile walikuwa wanawaita, nadhani kwenye kitabu cha Daniel unaweza walikuwa wanaita Wamedi na Wajemi. Oh, kulikuwa ni crossway ya biashara, Waarabu walikuwa wanafanya biashara. Ndio maana walikuwa Waisraeli hawaupendi sana mji huu kwa sababu ulikuwa unakanyagwa na mataifa na waliona kama kuna upagani fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona Mafarisayo walisema, walikuwa wanazungumza kwa habari kwamba kasome sehemu yoyote, kama kuna nabii yoyote anaweza katoka huko Nazareti. Okay, sasa tunarudi sasa Samaria, Galilaya umeiona pale, kuna Samaria hapa katikati. Samaria ilikuwa katikati ya Yudea na Galilaya, Samaria. Afu chini ndio yupo Yudea yenyewe. Yudea huku ndio jimbo kuu ambalo kulikuwa kuna makuhani, kuna hekalu. Ndio maana unaiona Yerusalemu pale. Kuna kila kitu. Ni mji ambao ulikuwa unaonekana ni wa kitakatifu kwa sababu kulikuwa kuna hekalu la Mungu. Hapa Samaria kulikuwa kuna mixer. Samaria ni watu ambao wamezaa na Waisraeli pamoja na mataifa. Nadhani hiyo inatosha kwa leo. Natosha, tunaweza kujua majimbo 1 2 3. Ngoja nionyeshe hapa. Okay, hapa naona inaweza ikaonekana vizuri. Galilaya, Samaria, Yudea. Nashukuru kwa kunisikiliza. Galilaya, Samaria, Yudea, nadhani umeona. Naona kuna Syria, kuna wapi huku, kuna Waedom huku pembeni, taifa la Israeli limepakana nayo. Kuna Waamoni, Waedom, ukikuta huku chini kabisa huku Yudea. Kuna makabila ambayo yalipakana na Israeli. Yako mengi, ngoja niangalie huku. Niangalie wapi? Hapa. Naona kama imetuonyesha vizuri. Haijatuonyesha vizuri. Nataka uone mataifa ambayo yalipakana na Israeli, ambao ndio ukiwasoma kwenye Biblia unaona mara nyingi sana Waedom, Waamoni. Unajua hata Hata Herode hapa unaona kuna Moabu, kuna kingdom, kuna Moabu, kuna kingdom ya Edom. Yaani huku ni chini huku. Huku ndo Yudea. Yudea. Unaona kuna Yerusalemu pale, lakini huku pembeni unaona kuna mji wa Palestina huku pembeni kushoto. Unaona? Nadhani ngoja nivute. Nadhani unaweza kaiona. Unaweza kaijua hivyo kwa sehemu, lakini nimejitahidi kwa hapo nimeshare. Asante. Okay, stop this.